Movie inaanza na familia ikiwa ni asubuhi sana, wakiwa wanajipatia kifungua kinywa kabla ya kwenda kwenye mishemishe zao za kila siku, na ikiwa nyumba yao ipo msituni sana, na familia hii ikiwa na imani ambayo toka enzi hizo wakiwa wanaamini ya kuwa nyumba yao ni sehemu salama sana, na ukiwa umetoka nje ya nyumba hii basi itakubidi ujifunge kamba kiunoni. Bila ya kamba hautaweza kusurvive ndani ya msitu mnene ambao umekuwa umezungukwa na mashetani ile mbaya. Sasa wakiwa na winda na kutafuta chakula, huyu dogo anaitwa Nolan ameweza kuona yai la ndege, na kama tunavyojua kwamba sotojo la yai linakuwa ni tamu ile kinoma. Akiwa anajaribu kwenda kulichukua, kumbe bana kamba yake ilikuwa imefika mwisho na hawezi kwenda kulichukua, na akiwa anafanya namna ili aweze kwenda kulichukua yai, mara kaka yake ambaye anaitwa Samuel anafika, naye anaweza kuuliza kunani. Nolan anaweza kumwambia kwamba ameona yai na anataka kwenda kulichukua, lakini Sam anamwambia kuwa aliache, yaweza kuwa kwamba hili yai limetokana na mashetani. Nolan bado anang'ang'ania na mshawishi waweze kwenda kulichukua, lakini Sam hakumjibu na akaamua kuondoka bila ya kumjibu, design kama amempinga hivi. Nolan anakuwa na hasira na anakanyaga kamba ya Sam na inamvuka hadi kudondoka chini kilimani. Nolan kuona hivyo anapuliza filimbi kwa ajili ya msaada na akijaribu kumsaidia. Moma ambaye ni mama yao alikuwa mbali kidogo, na mara baada ya kusikia filimbi anatoka baru na kuja kutoa msaada, huku jicho lilikuwa limemtoka sana anapoona watoto wake hawajajifunga kamba, na ilikuwa tayari kuna mzimu ambao ni ajuza umeshatokea ukihitaji damu, na kwa bahati nzuri wanaweza kujiokoa na kujifunga kamba, ilibaki chupu chupu wawe kafara. Wadogo walichukuliwa mpute mpute na mama yao toka msituni hadi nyumbani, akiwafokea kwa kuwatolea kisu kwa shuruti na gazabu, akiwaambia waweze kuomba kama alivyokuwa amewaelekeza kutokana na imani aliyowarithisha. Baada ya hapo pia Sam akawa anapatiwa matibabu baada ya kudondoka mlimani. Sehemu nyingine huku Moma akiwa nje aliona ule mzimu ambao ni wajuza bado ulikuwa unawafuatilia mpaka nyumbani kwao. Time ilikuwa ya kupata chakula ilipofika, Moma akawapa kisa kidogo cha story ambacho ni cha kweli kuhusu mizimu iliyo msituni hapo, hasa yeye kumpoteza mdogo wake ambaye alikuwa mkaidi kuvaa kamba kiunoni kwa kutembea peke yake, na kilichomkuta ni umauti tu toka kwa mizimu hiyo. Mama Mona aliendelea kuwaasa watoto zake wakumbuke ya kuwa wasijetembea peke yao tena bila ya kamba. Muda wa kulala ulipofika, Moma alimchukua Nolan ambaye amekuwa na vitabia vya kukaidi imani hiyo na kumweka selo, na kwa maana halisi kabisa hii selo ni inakuwa salama kwa watu kama hawa. Usiku huo huo pia tunamwona Nolan akiwa anachora ukutani na kuweza kujiuliza juu ya ukweli kuhusu lope, yani kamba ambayo kwao ni kama kinga juu ya mashetani na mizimu, na kumshirikisha Samu na kumuuliza kwamba je, ameshaanza kuiona nguvu ya kamba kipindi yeye amedondoka mlimani na bila kamba? Na ikumbuke kipindi ule mzimu wa juzo unafika hakuwa na uwezo wa kumuona. Samu anamjibu ya kuwa mama yao yuko sahihi kwa kile anachowaeleza, wasijiondoka bila ya kamba. Sini nyingine huku mama akiwa nje kwa mara ya kwanza anasikia sauti ya mume wake ambaye alikuwa amefariki kwa miaka kadhaa hivi iliyopita, ambaye anamueleza kuwa haoni future ya wanaye Nolan pamoja na Samuel kutokana na imani wanaolisishwa. Alimuelezea Zena akayayuka. Siku iliyofuata mama akiwa na Nolan Greenhouse wakiwa wanapanda mboga mboga kutokana na hali ya hewa ikiwa ni masika na ikiwa kiangazi ilikuja na kukausha mboga. Wakiwa bado wanapanda mboga, Nolan aliweza kumuuliza swali la kizushi mama yake kuhusu dunia ya zamani ilivyokuwa nzuri kwa kiasi gani, maana mama yao alikuwa anasimulia sana kuhusu background stage. Mama aliweza kumjibu tu ya kuwa nyumba yao ndio dunia pekee iliyopo na sio kwingine, na hakuna kutoka nje ya nyumba yao, kwa kuwa bila ya kamba huwezi survive. Kwa hiyo hakuna dunia nyingine wala watu wengine zaidi ya wao. Siku iliyofuata ilikuwa kama sikukuu, kwa kuwa mwezi ulikuwa umeandama, walikuwa wanafanya kasherehe kadogo juu ya mwandamo wa mwezi, walipika na kunywa mitungi na mishisha na majoka wakaruka. Asubuhi yake baada ya majogoo kuwika kokoriko, jogoo kavunja mwiko, wakiwa na mishe za kutafuta chakula, Nolan akiwa peke yake alihisi kama kuna kitu. Mara ghafla kamba ikaanza kujinyoosha na Nolan kuvuta kupelekwa kusikojulikana hadi kwenye kisima, kukiwa na hali za kutisha, kukiwa na majitu mwitu msitu. Kumbe nilikuwa ni ndoto bana. Of course ndoto ilikuwa ni ya kutisha sana, ilimfanya Nolan hadi apige kelele hadi mama yake kusikia na kumtaka Nolan aende kwenye ubao wa selo na aombe kwa Mungu wao. Akiwa amerudi kulala pia Nolan akawa anamuuliza kaka yake Sam kuhusu ndoto ilivyokuwa, na yeye anaona ajabu koze alikuwa na kamba, lakini bado kwenye ndoto alikuwa amepokea mateso, na kama tunavyojua kwamba na imani yao inavyosema kamba ni sehemu salama, na ukiwa na kamba basi huwezi pata shida yoyote. Siku ikaisha hivyo. Siku iliyofuata mama yao akawa anawaonyesha baadhi ya picha ambazo Zimepigwa miaka iliyopita kuhusu wao walipokuwa watoto na familia yake, na alikuwa na kamera pia ya kitambo hicho akiwafundisha pia namna ya kuitumia. Wakiwa bado wanapiga stori za way back, na mwana anawaambia ya kuwa kwa sasa wanapitia wakati mgumu sana kuhusu upatikanaji wa chakula, na kwa imekuwa ni shida sana, na wamekuwa wakishinda njaa, imekuwa tu ni one food ama kushinda kula siku nzima, lakini kwa sasa hawana option ya mboga na itambidi wamle mbwa wao ambaye anaitwa Koda, ambaye wameishi naye kwa muda mrefu sana na amekuwa akiwasaidia kuwinda na amekuwa sehemu ya familia, na sasa hakuna budi kumpoteza. Nolan alishtuka sana na kumaindi na alimpinga sana mama yake juu ya jambo hilo. Nolan alimchukua Koda kwa hasira na majozi na kutoka naye nje kwa kuwa amekuwa mwanaye toka kitambo hicho. Mama aliamua kumfuata nje Nolan na kumchukua Koda hadi greenhouse, na yeye pia alikuwa na majozi hata kama anamshuti, ila kwao amekuwa ni sehemu ya familia, ingawa nafsi inamsuta. Mara tunamwona Nolan ametoka nje na bisu na akiwa ametula na kumfuata mama yake. Mama bado akiwa anajivutavuta kumshuti mbwa. Nolan kwa uchungu anakata kamba, na mama yake anapojaribu kuwahi kutoka, Nolan anafungia mlango. Mama akitapatapa namna gani ya kutoka ikiwa hana kamba. Mara Sam anafika na kumshushia kichapo Nolan, na upande mwingine huku mzimu wa Juza tayari umeshafika na ukihitaji damu. Nolan alipatiwa kichapo cha maana toka kwa Sam. Alifanikiwa kuingia ndani na kumkuta mama yake ameshajiua na hakutaka kuwa sadaka kwa mzimu wa Juza. Sam alilia na kuomba kwa imani yake aliyorisishwa. Sine nyingine huku Nolan alimuita Koda ambaye mara baada ya kushindikana kuuliwa alikuwa ametokomea msituni. Mara ghafla Koda aliweza kuitikia wito na kurudi home usiku huo huo ikiwa amempoteza bi mkubwa. Usiku ulikuwa umefika na njaa zikawa zinauma sana. Sam akaanza kumlaumu Nolan na majuto yakawa mjukuu. Siku moja Nolan akiwa anazurura msituni, ikiwa moja haikai wala mbili haikai, alizurura hadi kuikuta barabara na aliweza kupiga yowe, na kama kuna mtu maeneo hayo ya karibu basi aweze kumpatia msaada kutokana na njaa kali ambao anaipitia, na hakupata msaada wowote ule toka kwa Lodi. Akaamua sepe, na akiwa na sepa kuna mtalii mara ghafla akawa ametokea kipande hichi. Huyu mtalii anaitwa Cole, ila sio Pama. Hakutaraji kama angekutana na nyumba ambayo watu huishi kozi kulikuwa ni msituni ile kinoma, lakini mtalii huyu aliweza kujitambulisha, na kwa upande mwingine amepotezana na binti yake, na anawauliza matalii hawa baba na mama wako wapi? Nolan anamjibu kwamba baba yao alishakufa muda sana na mama yao amekufa tu hivi karibuni, ila kaka yake yuko ndani kalala na anaumwa sana kutokana na uhaba wa chakula. Sam alivyosikia hivyo alitoka nje chapu na kumshutumu mtalii ya kuwa yeye ndo alikuwa amemuua mama yao. Mtalii aliwekwa target na kuwekwa nyara, mara akashutiwa na akawa anahangaika kukata roho. Nolan anamkimbilia na anafika anampokonya begi, na wakati huo pia mwamba aliweza kupiga simu ya dharura. Nolan alibeba begi ambalo ndani kulikuwa na vyakula na kulibeba mpaka home na akaanza kuvibonda chapu chapu, maana ilikuwa ni muda kidogo alikuwa na ubao, ikabidi pia mshtue Sam naye ili aweze kuja kula. Sam alikaza fuvu na kusema hawezi kula kwa kuwa chakula hicho ni cha mashetani, na muda ukasogea, njaa inauma, alishindwa kukaza naye akaamua kula bana. And of course alipofanikiwa kuchukua begi walikuta baadhi ya taarifa za mtalii kama picha za familia yake na vifaa vingine kama tochi ambayo ni kitu adimu sana kwa hawa madogo kutumia, lakini ilikuwa ni kama shangwe kwao, ni kuzima tu na kuwasha anytime. Mara walisikia sauti kutoka nje kwenye greenhouse ambapo pia mama yao maiti yake ipo kule, rest in peace. Sam akipiga tochi huku na kule, wanamkuta dogo mwenzao ambaye ni wa kike na alikuwa anamtafuta baba yake ambaye yule waliomuua. Sam akaingiwa na maswali na baada ya Ruga kuwa gongana, dogo akamtoroka Sam na kukimbilia vichakani. Sam alimkimbiza na kimtaka asimame, lakini alichochora hadi kamba ya Nolan ikafika mwisho na akaamua ajifunge kamba na aweze kumsaka kale kabinti. Baada ya kuiacha kamba, mazonge mazonge alikuwa ameanza kumtokea, mara waone vibwengo wakipanda miti na nini, na mara ukamjia mzimu titi fotati. Nolan akiwa homu huku anatoka nje na anakuta tochi tu na Samu hayupo, na mbaya zaidi kamba nayo haina mtu. Mara akasikia sauti toka msituni za mtu anaelia kutokana na shuruba. Kufika eneo la tukio anamkuta Sam amebadilika na kuwa mzuka, na huo mzuka mbaya zaidi umeweza kugawanyika kuwa Samu wawili, na mmoja alikata kamba. Na Nolan baada ya kuona hivyo ni mbio mbaya mpaka nyumbani. Kufika chumbani kwa mama yake anamkuta Sam pia yupo na amekaa kitandani wala hana mbaya. Anapojaribu kuzungumza naye Sam anatoa panga na kumshambulia Nolan. Alijitetea na kufanikiwa kufunga mlango Na kujifungia ndani. Baada ya kujifungia kwa Nolan, Sam anatoka nje na kuichoma moto nyumba, na wakati huo pia Nolan yupo ndani akijaribu kujitetea, nyumba nzima ikiwa na waka moto, Nolan akiwa anatafuta njia ya kuweza kutokea. Wakati huo pia Sam anachukua kamera na kujipiga picha ya ukumbusho, lakini huko Nolan akiwa amekosa njia anarudi ndani tena na anakuta mzimu wa mama ukimwita na ukimweleza kuwa asiwe na hofu, yuko sehemu salama sana. Nolan alimkimbia na kwenda kufungua selo, zeni akarudi na kumpushi kwa kuzama naye mpaka kwenye selo, na wakati huo pia anakumbuka maneno ya mama yake juu ya imani yao na namna inavyotenda, na aliambiwa kuwa kwenye selo ni sehemu salama zaidi kwenye hii nyumba. Mara ule mzimu baada ya kuingia kwenye selo ulijivua na kuwa na mwonekano wa nyoka kubwa, mara ukapasuka, na baada ya kupasuka muda mchache baada ya nyumba yote kuteketea, watu wa fire walikuwa wamefika na kufanya uokoaji. Wanamkuta Nolan akiwa na hali mbaya sana kwenye selo, anachukuliwa na helikopta kufikisha hospitali kwa msaada zaidi. Wakiwa bado kwenye ndege, kila mtu akipumilia mipira, Nolan na Sam wanaonana tena kwa mara nyingine tena kabla ya kufikisha hospitali. Na huu ndio mwisho wa movie safi kabisa inaitwa Never Let Go ya mwaka 2024. Mbali na hayo yote husika na kichwa tajo hapo juu. Jambo kubwa zaidi ni uweze kusubscribe, kulike pamoja na kushare kuhusu hii movie. Na hii ni Simulizi 255, mtu wa kwa nguvu kabisa. Mimi naitwa Fazili Mohamed. Hashtag Swalama.